Nila TV kwa habari za kitaifa, kimataifa, visa na mikasa, simulizi, habari za burudani, interview za wasanii na kipindi cha Natoka Afrika. Utasikia midundo motomoto ya mziki wa Afrika. Utajifunza pia lugha ya Lingala, makala mbalimbali za kijamii. Tazama Nila TV Online, TV yako pendwa. Nila TV, Nila TV, Nila TV. Katika msako unaoendelea kuwabaini watu wanaojihusisha na vitendo vya kiuhalifu katika mkoa wa Katavi, jeshi la polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kuwatia hatiani watuhumiwa 196 wanaojihusisha na vitendo vya kiuhalifu. Jeshi hilo la polisi pia limekamata vitu mbalimbali kama vile nyara za serikali kwa maana ya meno ya tembo, TV 5, sabuhufa, majiko ya gesi, bidhaa za madukani na bunduki mbili aina ya migobole. Akizungumza na vyombo vya habari mapema leo hii, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi Bi caster Ngonyani ametueleza jinsi gani watuhumiwa hao wamekamatwa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi katika kuimarisha ulinzi na usalama tunaendelea kufanya doria na misako mbalimbali ili kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu ambao lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wakiwa na mali za wizi ambazo ziliibiwa katika maeneo mbalimbali. Katika misako hiyo iliyofanyika kwa kipindi cha mwezi Oktoba 2023 tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 196 kwa makosa mbalimbali. Kati yao 158 wanajihusisha na matukio ya wizi, unyang'anyi, uporaji, uvunjifu, uzembe na uzururaji. Watuhumiwa hao pia wamekutwa wakiwa na vielelezo mbalimbali. Anza na hizi gobole hizi. Tulitoa tangazo kwamba wananchi wasalimishe. Wasalimishe, lakini sasa hivi tumeanza misako. Katika kuanza misako tumefanikisha kupata gobole mbili hizi hapa, na mtuhumiwa mmoja tumemkamata. Na vile vile turudi kwenye kesi zetu za mauaji ambazo tumefanikisha kuwakamata ambao waliofanya mauaji yao 13. Walichokuwa wanatumia hizi hapa. Kwa wauaji wale wa yule dada yule na mpenzi wake walitumia hizi nondo hizi kuwaua wale wote wawili. Na sehemu nyingine kule Katumu walitumia panga kumkata ndugu yao kwa ajili ya mambo ya mirathi. Na hiki hapa wenyewe na wamekiri kabisa walitumia kesi kuhusiana na mambo ya ng'ombe. Kaka yao alikuwa anatunza ng'ombe za mirathi, kwa hiyo alikuwa anazihitaji, wakaamua kwenda kumvamia, kumkata kutumia na hii panga, mtu na mke wake. Hili hapa. Turudi tena kwenye nyara za serikali. Tulifanikishwa kwa vyombo vyote. Vyombo vyote TANAPA na si jeshi la polisi na sehemu nyingine tulifanikisha kwenye misako yetu kukamata haya na jino moja na vipande vinne vya mnyama tuzaniayo kuwa ni tembo. Na nyingine tena tulifanikisha kwenye misako yetu kupata hizi hapa laptop, meziona hizi hapa, na television hizi hapa. Hii katika misako tumezalisha kupata vitu mbalimbali, na vitu vingine wananchi wamezitambua, wamekuja kuvichukua. Hivi bado wananchi bado wanaendelea kuja kutambua, lakini nyingine wameshazitambua zimeondoka.
Mpenzi mtazamaji wa PBTV, hapa tulipo kamanda wa polisi amefika katika eneo hili hapa na kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na matukio ambayo yamejiri katika mkoa wetu wa Katavi. Lakini pia tumeweza kuzungumza naye mambo mengi ambapo tumeona ni vitu kadha wa kadha ambavyo vimekamatwa katika eneo hili na ambavyo ameweza kutuonyesha, lakini kikubwa tu ni kwamba tumejionea wenyewe. Nikiripoti kutoka mkoani Katavi ni Laurent William wa PBTV.